Pote pale ambako upo, karibu sana, kisha unaungana nami sasa kuanzia wakati huu ambao unaanza hapa mpaka pale tutakapofikia tamati katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Pasina shaka uko vyema na uko salama kabisa. Hakikisha kwamba una subscribe kupitia hapa Dream Online TV kupata uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani katika masuala ya kimichezo. Na tunao taarifa sasa kuhusiana na mchezaji ama striker wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Chris Mugalu Mushimba, ambaye kwa kiasi kikubwa ni kama alipatwa na moja kati ya vitu ambavyo unaweza kusema ni homa hivi, kwa maana ya majeraha ambayo yamemkumba yamesababisha homa kwa upande wake na haonekani kwa maana ya kile ambacho kilimleta katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa bado hajadeliver chochote kwa maana ya kwenye michuano hii ya kimataifa, na amekuwa ni majeraha ya muda mrefu, na jezi nambari 7 ni kama imekuwa na mkosi hivi tangu ilipoanza kumkumba Deogratias Kanda ama Deo Kanda, na kwa sasa ipo mgongoni mwa Chris Mugalu, ambaye kuna jambo pia limezungumzwa hapa na huenda kama likakaa hivyo ama la. Kwa upande wa mchezaji Gerson Fraga Vieira ni tayari mbadala wake ameshakwisha kupatikana, namzungumzia Tadeo Lwanga kutoka pale Uganda, ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili kukipiga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama kiungo mkabaji ama defensive midfielder. Sasa nakukaribisha nikujuze sasa scenario nzima kwa namna ambavyo mchakato umekwenda, lakini pale ambako amefikia wekundu wa Msimbazi Simba katika kuhakikisha kwamba wanahakikisha hili swala pia la Chris Mugalu linapata suluhisho. Je, atakuja striker mwingine? Twende pamoja. Uongozi wa Gwambina Football Club umewaita mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba mezani ili kuweza kujadili juu ya swala la kumpata mshambuliaji wao nambari 1 Meshack Abraham ili abebe mikoba ya Chris Mugalu Mushimba ambaye anasumbuliwa na majeraha kwa sasa, na baadhi ya mashabiki pia wamekuwa wakihoji yuko wapi the bull striker, the animal striker, kwa namna ambavyo waliweza kumuita. Kweli miongoni mwa wachezaji wazuri, wafungaji wazuri, striker hatari, maana kwenye michezo kadhaa ambayo amecheza tu aliweza kuonyesha kiwango chake kikubwa, lakini amepatwa na majeraha ambayo yanaonekana kumweka nje kwa muda mrefu, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa ni kama hakileti matokeo mazuri kwa upande wa Simba ambao anataka kuwatumia kwa kipindi hichi ambacho wako kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, kwa maana wakimalizana michuano ya kimataifa ligi kuu itaendelea, na hivyo walitaka kuweza kupata wachezaji tofauti tofauti ili kuweza kuleta ladha ya aina yake kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ikiwemo klabu bingwa barani Afrika. Hivi karibuni imeelezwa kuwa Simba inayonolewa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck ipo kwenye hesabu za kuipata saini ya Abraham Meshack ambaye anavutana shati na John Raphael Bocco kwenye chati ya ufungaji. Amekuwa ni moja kati ya wachezaji wenye msaada mkubwa ndani ya klabu ya Gwambina Football Club, na hivyo wanataka kufanya hesabu. Inawezekana mchezaji mwenyewe pia ameonyesha nia ya dhati ya kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba inawezekana klabu yake kwa maana ya Gwambina ambao wanajijenga vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara hawajaridhia na kuliona hilo ni sawa, lakini mwisho wa siku inawezekana mchezaji mwenyewe yuko radhi kwenda kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba. Meshack ndani ya Gwambina ambayo ipo nafasi ya 10 baada ya kucheza michezo 12 na kufunga mabao 12, amefunga mabao 6, huku pia Bocco akiwa amefunga mabao 7 ukipishana bao 1 na kinara huyo wa ufungaji kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kinara aliyekuwa anaongoza kwa upande wa Azam, namzungumzia Chris yule Prince Mpumelelo Dube, yeye ataka nje kwa zaidi ya mwezi mmoja, kwa maana wiki 4 na ziada, mara baada ya kuvunjika mkono wake wa kushoto na ambao tayari unadaiwa kwamba umeshakwisha kuunganishwa mfupa huko aliko Afrika ya Kusini, na anaendelea na matibabu na huenda akarejea uwanjani mara baada ya wiki hizo 4 ambazo zinatajwa ni za kimatibabu. Lakini pia akizungumza moja kwa moja, mratibu wa mashindano ndani ya klabu ya Gwambina Football Club Mohamed Almas, ambaye pia amesema kuwa bado hawajapata ofa kuhusu mchezaji huyo rasmi zaidi ya kusikia tetesi tu, na hivyo kama atakuja mezani basi watafanya mazungumzo hayo na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakampata, na huu huenda ikawa ni mwendelezo pia wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuwatengeneza striker wa Kitanzania kama alivyotengenezwa John Raphael Bocco ambaye anajizolea umaarufu na kuendelea kuwa miongoni mwa wachezaji wenye thamani zaidi hapa Tanzania mara baada ya kufunga magoli zaidi ya 130, ambako aliendelea kuwa mchezaji aliyeweka rekodi kali zaidi kwa soka la hapa nyumbani Tanzania na kwa wachezaji wazawa. Na mnukuu mratibu mwenyewe Mohamed Almas anasema mpaka sasa hakuna timu iliyokuja na ofa kwa ajili ya kumpata nyota wetu Meshack Abraham. Hata hao Simba tunasikia tu, ila ikiwa Watakuja basi tutakaa mezani kuzungumza ili tuone itakuwaje, na kwani hata sisi pia tuna malengo yetu na tuna mipango naye, na tutamsikiliza pia mchezaji kwa kiasi kikubwa malengo yake makubwa ni yapi na mtazamo wake mkubwa ni upi, na kama waajiri wake pia tutampa ushauri kama ataamua kuufuata ama la. Kwa sasa Simba imeshaanza mchakato wa kufanya usajili kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litarajiwa kufunguliwa Disemba 15, ikiwa ni mara baada ya kumsajili kiungo mkabaji kutoka pale Uganda, ambako imeshamtambulisha nyota mmoja ambaye ni kiungo mkabaji raia wa Uganda ambaye anarithi mikoba ya Gerson Fraga Vieira, namzungumzia Tadeo Lwanga ambaye ametambulishwa rasmi mbele na kila mtu akafahamu kwamba wekundu hawa Msimbazi Simba wamemtambulisha, na wakati anatambulishwa alitambulishwa huku akiwa ameshikishwa ama kuweza kukabidhiwa uzi wa kimataifa wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambao wametambulisha uzi wao mpya unaotumika kunako michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo huenda pia akaanzia huko kwenye michuano ya kimataifa na hapa nyumbani Tanzania akasubiri paka pale litakapofunguliwa dirisha rasmi tarehe 15, ambako ni siku kadhaa kutoka hivi sasa, wiki moja na siku chache tu, ambako tutatangaziwa rasmi kwamba dirisha limefunguliwa na litafungwa Januari 15, maana yake ndani ya siku 30 au mwezi mmoja ambao litakuwa likichukua nafasi na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo baadhi ya timu zitaanza kufanya marekebisho na kuweza kutengeneza uwiano mzuri kuelekea kwenye ile ungwe ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine mbalimbali ambayo timu tofauti tofauti zinashiriki, ikiwemo Namungo ambayo kwa kiasi kikubwa inashiriki michuano hiyo. Na mchezo wa kwanza ambao ulichezwa kunako uwanja wa nyumbani walishinda goli 3 mbele ya El Rabit pale Sudan, na hivyo anakwenda ugenini kwa kiasi kikubwa, licha ya kwamba haitokuwa Sudan, lakini atatafuta kwenye taifa la karibu. Sijafahamu mpaka sasa ni wapi, lakini wekundu wa Msimbazi Simba anarudiana na wapinzani wao kesho, kwa maana Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa kuelekea kwenye michuano hii, Simba ameona ni vyema kama Chris Mugalu hali yake haitakwenda vizuri kwa siku ambazo labda zimepangwa, huenda wakamsajili striker mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi hiyo, ambaye ni mzawa, namzungumzia Meshack Abraham, ambao kwa kiasi kikubwa ameweza kuwa sehemu ya kikosi cha Gwambina, kwa kiasi kikubwa anafanya vizuri na hata umesikia uwiano wake wa magoli na yule anayeongoza kwa maana John Raphael Bocco ambaye yeye ana mabao 7. Yeye Meshack ana mabao 6, pishana bao 1, na anaendelea kugangamala kuona namna gani pia kuweza kuwa kwenye top chart ya top scorer hapa nchini Tanzania, na hii inamtengenezea pia wigo mpana zaidi wa kuona jinsi na namna ambavyo anaweza kuendelea kuwa kwenye uwezekano mkubwa. Ikumbukwe wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa hawa wazawa, ndoto yao kubwa ni kucheza kwenye klabu hizi kubwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya Azam, Yanga pamoja na Simba, na hii ni moja kati ya ndoto ya kila mchezaji ambaye anakipiga hapa nyumbani, na miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao wanatoka nje ya Tanzania ambao wamekuwa na imani ama imani kubwa imekuwepo, nimekuwa kwenye vilabu hivi vikubwa viwili au vitatu kwa sasa hivi, kwa maana ya Azam na wenyewe wako kwenye ukubwa ambao kwa kiasi kikubwa unaonekana na wenyewe kuweza kujitanua mabawa na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kuwa kwenye pika nzuri zaidi. Mimi naitwa Kevin Novati. Endelea kutufuatilia pia kupitia hapa Dream Online TV, kisha kwamba una subscribe, lakini una nafasi ya kuiacha maoni yako.